Langu kubwa, huu mwezi tumeenda kulima, sasa mbolea iko juu. Wewe ndio msemaji wetu, unatusaidiaje wananchi?
Mbolea oye! Nafikiri na hili swali serikali ilishalitolea majibu, si ndio jamani? Serikali ilishalitolea majibu. Moja ya changamoto iliyopelekea bei ya mbolea kupanda ni ugonjwa wa COVID-19. Matokeo ya uviko 19 ndiyo yalipelekea nchi nyingi duniani kuto kuzalisha mbolea, wakati mahitaji yako pale pale. Kwa hiyo mahitaji ya dunia ya mbolea yamepanda. Hii ni principle ya kawaida ya kiuchumi kwamba mahitaji yakiwa makubwa na uzalishaji ukiwa chini, bei itapanda. Sasa bei imepanda kwa sababu ya mahitaji kuwa makubwa. Serikali ya awamu ya sita, hatua tulizozichukua, moja ni kuruhusu mtu yoyote sasa hivi kuleta mbolea nchini bila kutumia mfumo wa awali uliokuwa unaitwa mfumo wa bulk procurement, yani ununuaji wa jumla. Ndio hatua ya kwanza tulioifanya, na watu wote wanaruhusiwa. Ukipata mbolea Zambia lete, ukipata mbolea Malawi lete. Serikali tumeruhusu uchuuzi wa mbolea ili tuweze kushusha bei ya mbolea nchini. Lakini hatua za muda wa kati na muda mrefu, serikali sasa hivi inajenga kiwanda Dodoma cha kuzalisha mbolea, kiwanda kikubwa kabisa. Sasa kile kiwanda kikisha kamilika kitaongeza uzalishaji wa mbolea. Kwa hiyo kikubwa niseme ni kweli kwa sasa hivi mbolea zimepanda, lakini ni matokeo ya kimfumo wa kidunia ndiyo yaliyosababisha. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo naweza kukupa. Kikubwa tu ni kupambana, watu tulime, Mungu asaidie. Na ukweli mwakani kwa hali ya hewa ilivyo, wamesema kutakuwa na ukame, manake hata chakula bei itapanda juu sana. Kwa hiyo watu wekezeni kwenye kilimo, mtaona matunda yake mwakani. Kuna mtu